Nitamtafuta Mwanafei aniangalie kama kuna watu Kigoma na nini Muheza wanajenga, nipeleke kule. Mimi ndo nampa connections za watu.
Kwa hiyo ina maana kauli yake hukufurahishwa nayo.
Hey, wewe mimi naishi kwangu, wewe unaishi kwenye nyumba ya kupanga, unasema mimi hali yangu ngumu. Mimi sio hali yangu ngumu, mimi hali yangu nzuri.
Kwani kuna ubaya kwa alivyozungumza, labda nataka ahakikishe nawe unakuwa na maisha mazuri kama yeye.
Mimi ninayo maisha mazuri, yeye ndo nampambania japo apate hata kibanda. Mambo yake yaende.
Ndio. Nimeona umeposti nyumba by the way Mwijaku, na umesema huu mwaka mashindano yatakuwa ni nyumba tu.
Tumetoka kushindana na magari. Sasa hivi magari wanashindana na watoto wa kike, si umeona? Watoto wa kike ndio wanashindania magari. Wanaume hawezi kushindana na magari sasa hivi. Wanaume tunashindana na uwekezaji mkubwa. Sasa hivi mbona wanawake wanatamba, huyu kashika, nimeona Nifa anapambana kule, anaonyesha nina range, nimemnunulia mdogo wangu gari.
Wewe mwandishi wa Mwijaku unamwona mwanao ndio tunasini.
Ule ni ushindani wa watoto wa kike.
Si ndio? Sawa sawa.
Sasa sisi wanaume tunashindana kwenye uwekezaji mkubwa.
Mwijaku ndio mtu anasema ni muongo.
Si ndio?
Unaweka uwekezaji wa majumba, uwekezaji ambao magorofa ambao unaleta tija baadaye.
Pesa mjini kwa mtu muongo.
Okay.
Thamani inapanda. Kwa hiyo tuna focus huko kwenye vitu ambavyo thamani inapanda.
Si ndio? Mwijaku, tumeamkia trending ambazo zinahusisha msanii wako.
Na muoji mtu muongo. Kila siku anacho yeye. Kila siku anacho nani wasojua kujenga. Watu muone mtu, msimuogope mtu bwana.
Jamani, mnaongea muongee, mnasikia mimi
Wewe kila siku unajenga, wewe
Sawa, Mwijaku.
msomi. Kama mnataka kuongea na mtu ambaye hovyo nini kamsikize.
unajenga, unajenga wewe.
Lazima awe na
Sawa.
Anajenga nini?
wivu.
Umesikia?
Mtu anajenga anajiweka kidonge.
Ni washikaji lakini wote my friend.
Lazima nijenge.
Yeye kila siku anaongea kujenga.
Mimi nimeondoka kwenye ushindani, nani kajenga?
Je, hamjajenga na habari? Wewe hujajenga na habari, acha kuwatisha watoto.
Kuna kujenga na kufanya uwekezaji. Mimi sijengi, naweka uwekezaji, ni magorofa.
Apate hela wapi? Umpiga kelele tu bwana.
Magorofa makubwa, uwekezaji.
Si ndio? Na uwezo wako mwenyewe pia Mwijaku.
Mimi sisi wote nakwambiaga, nataka mwishoni tunakuja kushindana, wanasema finali uzeeni.
Zungumza uwezo wako mwenyewe wa kujenga hela zako. Hela zako mwenyewe za kujenga umejenga.
Ile ni uwekezaji kutokana na makampuni. Mimi nipo chini ya kampuni kubwa Silent Ocean. Unajua Silent Ocean ndo namba moja wanaosafirisha nchini wa bidhaa.
Hilo ndo aloliacha kutaja. Umejenga wewe, wanakuza kwa hela zako.
Kwa hiyo pesa ninaolipwa na Silent Ocean ni hela nyingi sana.
Wanahabari
Kwa hiyo ni sehemu pekee ya kurudisha kwenye uwekezaji wangu ni kujenga magorofa. Na mimi sijengi nyumba kama Zamburati. Hapana, mimi najenga magorofa.
mmemweleza vizuri, uwekezaji wake ni pesa yake ya mfukoni.
Sawa, tumeamkia trending ambayo inamhusisha msanii wako Harmonize anadaiwa, and of course ameconfirm hilo kupitia Instagram yake kwamba ana madeni
Huyu msanii anaitwa nani jina lake? Huyu nani? Wewe Shafi, wewe ndio uko nyuma ya huyo.
Sisi tumetoka nje, tumepita tunaenda ndani bwana.
na kwenye kipindi hichi hajaingiza chochote isipokuwa kulipa tu hayo madeni Mwijaku.
Shafi hata kuniangusha huyo.
Ngoja nikwambie, ile interview ambayo Maimartha ameposti ni ya miaka 3 wakati Harmonize hajajipata, miaka 4 hajajipata. Niwahakikishie sio nyumba ambayo anakaa sasa hivi, ambayo imefanyia marekebisho, renovation nzuri. Nyinyi mnazungumza kitu cha miaka 3 4 nyuma ambacho yule mzee alikuwa anataka kutrend kupitia upepo kumzungumzia Harmonize. Lini Harmonize ukutane naye kwenye ndege wewe? Kwa ukubwa Harmonize unaweza kukutana naye kwenye ndege. Kwanza anakaa business na unajua utaratibu wa kwenye ndege. Yule mzee ndio nimeona ni mwongo. Utaratibu wa kwenye ndege wanaanza watu wa business ndio mnafuata watu wa economy. Unakutana naye saa ngapi? Hata kushuka unaanza kushuka watu wa business ndio mnafuata watu wa economy. Yeye kaonana naye saa ngapi? Ache uongo bwana. Mzee kama anataka upepo, anataka kutambaa, anataka kuondoka na upepo, basi kauchota upepo, katrendi, mmemjua sijui Masawe sijui na basi. Na uzuri wa Harmonize anapenda kutoa kiki. Mzee kaona hali yake ngumu, ampeleke mjini, kamwachia apeleke mjini. Lakini mimi ninakuhakikishia hakuna anayemdai Harmonize ajitokeze. Aliyokuwa anamdai Harmonize ni Sara pekee, ambapo Harmonize alimwambia siwezi kulipana na wewe kiolela holela, tulipane, yes mwanamke, tulipane kisheria. Unataka bei gani? Mwanzo Sara alisema nataka euro 6,000, euro 600,000. Harmonize akamwambia tukubaliane kwa maandishi, tukishakubaliana uniache mimi na maisha yangu na uendelee na maisha yako. Harmonize akatoa dola, kwanza akatoa dola 300,000, akaja akamaliza dola 300,000, na ana barua ya kisheria akamaliza dola 600,000, kamlipa Sara ambaye ndio mtu aliyokuwa anamdai. Sasa mtu kama nisikilize, ngoja nimalize.
Kuna watu wanataka kujua kwamba alikuwa anamdai hela ya nini.
Sara anasema aliwekeza wakati Harmonize anatoka uchafuni.
Anasema au aliwekeza.
Sawa, nafuata maneno yake. Sara anasema aliwekeza baada ya Harmonize kutoka uchafuni.
Ndio.
Wanasema kati ya faini ambazo zilikuwa zinatakiwa kulipwa ili awe free, ni yeye amechangia kiasi kikubwa.
Ndio.
Sawa, huwezi kukataa ambaye mtu ulishakuwa mke wako, huwezi kukataa sheria ya dini na sheria za mila za Kitanzania. Mtu ukishamuoa, mnapoachana lazima mgawane mali. Kwa hiyo Sara alikataka katika mali ambayo uwekezaji alikuwa amefanya, akasema mimi nipe dola euro 600,000. Harmonize akampa first phase Euro 300,000. Akaja akamalizia second phase euro 300,000. Ila ile ya pili akamwambia lazima tupate barua ya kisheria, na Harmonize barua anayo na nitamuomba anipe ni posti. Huyo ndo anayemdai, alokuwa anamdai Harmonize. Hao wengine takataka hivi. Harmonize huyo ashindwe kulipa milioni 60? Kwa akili yenu ya kawaida Harmonize ashindwe kulipa milioni 60?
Maisha
Milioni 60 Harmonize ashindwe? Kwa wewe unajua digital platform Harmonize anaingiza bei gani?
Anaingiza shilingi ngapi?
Anaingiza zaidi ya milioni 80 kwa mwezi.
Uzuri ni kwamba kwenye post yake
Ukichanganya Apple Music, YouTube, audio, zaidi ya milioni 80 anaingiza.
kwenye post yake ameconfirm kwamba
Ndio maana sio ka confirm, kampeleka mjini. Mzee si wataka kwenda mjini, haya unanidai. Sasa kama leo Harmonize aseme sawa Mwijaku unanidai milioni 100, anasema Mwijaku unanidai milioni 100, anaandika sawa Mwijaku unanidai milioni 100. Wewe kwa akili ya kawaida hivi mimi niseme unanidai, alafu milioni 60 uiache tu, yule mzee ana hela gani? Ana pressure.
Ana nyumba da
Kuwa na nyumba sio tatizo. Stress anazokuwa nazo, nyumba za madeni. Wewe nyumba umejenga zote una madeni.
ndio
Una madeni, unadaiwa benki huko.
sawa
Utakuwa
Wewe una uhakika gani kwamba ana madeni?
sawa.
ana madeni. Wewe unafahamu mchezo nini?
Okay.
Tunaojenga nyumba bila madeni tupo hapa unatuona.
Mwijaku, ambacho pia kimenishangaza kwenye ule mkeka wa Harmonize ni kusema kwamba kwenye hichi kipindi chote hakuwa anaingiza faida yoyote zaidi ya kuimba.
Sasa wewe kwa akili yako Harmonize alikuwa aingizi faida. Ana manyimbo yanacheza yana trend YouTube, iTunes huko. Wapi? Katika Apple Music nyimbo zinaongoza. Kafanya show ngapi hapa Harmonize? Acha tu za chama, acha tu za kampeni. Hapa katikati kafanya show ngapi? Tumeona juzi South Africa ame perform kwenye arena kwenye mashindano ya basketball. Unafikiri kalipwa shilingi ngapi? Kwa hiyo kuna vitu vingine lazima mjue. Harmonize sasa hivi amekuja na akili moja. Usiruhusu adui yako akujue.
Okay.
Kwa sababu adui yako akikujua itakuwa rahisi kukumaliza. Mimi ninakuhakikishia Harmonize akaamua kuprint bank statement wote mtafunga kinywa hapa. Na akiamua kuonyesha uwekezaji anaofanya. Si mliona Insta story tu ile jumba? Kuna apartment 120 Mbweni.
Ziko wapi? Ziko wapi?
120 Mbweni. Sasa hivi safari yake nyingi zipo Mbweni. Mjiulize kwa nini gym kahamia Mbweni.
Na kuna ukweli kwenye ile nyumba yake ya South Africa.
Unaona? Sasa na nimemsema, nimemwambia vitu vingine tuachie sisi tuzungumze, upasi kuzungumza. Unanunua nyumba karibu na bichi kwa South Africa. Mwambine ukapambana kachukua nyumba kwa sasa na Mburahati. Acheni masiara.
Okay. Kuna jambo limetokea pia mitandao ya kijamii jana. Of course Shafi yuko hapa naye ni muhenga wa hilo swala. Wamemposti mtangazaji ambaye kuna kipindi ushie kusema asiende Wasafi, Rich Msafi, kwamba kule akienda mambo yake yatakuwa mabaya. Wamemposti picha ya AI ambayo inaonyesha muonekano wa kike.
Huyo mshamba mnamtajataja wa nini wewe na wewe?
Uko naye Shafi hapa.
Nani huyo Shafi?
Unahisi ni kitu kizuri?
Nani?
Ti mtoto mdogo, unakuwa unataja watoto wadogo tena kwenye hii engo hapa, yani eti Lichi Msafi.
Nani?
Wamemposti ile post Rich Msafi, wamemvalisha nguo za kike AI.
Lichi Msafi unakuzungumzia.
Unahisi ni sawa kijamii?
Sasa hiyo ni mambo ya mtandaoni kutaniana. Wewe unafikiri Chimsafi ni mchicha mwiba kweli?
Okay, sawa.
Kwa hiyo pale ni upepo tu wa mitandao kuchangamsha. Mtu kama Shafi, brand kubwa, mdogo wangu niko naye sasa hivi yuko anafanya vizuri. Kwa hiyo lazima vitu vile amfundishe kuwa naweza nikakugeuza mbivu kuwa mbichi, mbichi kuwa mbivu. Pale ameambiwa tu unaweza unaonywa, tulia. Ule ni muonyo unaitwa. Kwa hiyo mwenyewe ametulia, nimeambiwa.
Analalamika huyo hakulipwa hata 100 na nanga kwenye ile milioni 20. Huyo analilia ile milioni 20.
Hivi kweli ndugu yangu kwanza Nanga alikulipa? Nanga alikulipa kweli? Kama hajakulipa niambie nini nifuate ndani pale.
Mimi watu niliwaelekeza na nikaa nimemaliza lile swala.
Ngoja ile tuzo alistahili kweli Nanga? Tuseme kweli, mimi naye tunaongea tu wazima. Alistahili?
Nanga tuzo alistahili.
Kuwa mkweli bwana, mimi sitaki watu hivyo, mimi sitaki.
Alistahili kwani? Nisikilize. Nanga alistahili, ndio maana akashinda.
Hapana, inawezekana kapita njia za pembeni.
Njia za
Si ndio?
Hebu tuambie alistahili kweli?
pembeni zipi? Alistahili kwa sababu hatukushinda best duo. Alishinda yeye kama yeye.
Yes, alishaini kupitia nani?
Ndio,
Alishaini sawa, mpaka ameonekana alishaini kupitia nani?
kweli, lakini sasa utafanyaje?
Nanga bila wewe kutakuwa na Nanga.
Si ndio? Mwijaku, unasisitiza hii point ya Jay Melody kuibiwa nyota na Simba.
Mimi nilishasema nyinyi mkaniona mimi mweu. Si nyinyi waandishi niliwaambieni? Si niliwaambieni? Mkasema Mwijaku unaropoka. Mimi nimewatangulia maisha, nimewatangulia dunia, na wajua walimwengu na vitu vyao, na vijua vitu. Niliwaambieni Kushne hapa tayari nyota. Mrembo njoo hapa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.